Unaona ilikuwa huku juu.
Mhm.
Kidonda ilikuwa kutoka hapa mpaka hapa.
Yeah. Mhm.
Lakini saa hii si unaona huku imeshapona.
Yeah.
Imebaki hapa mpaka hapa.
Mm.
Hapa hakuna kitu.
Mhm. Yes.
Yes. Juu hii ni dawa.
Oh.
Hii ni dawa.
Mhm.
Kwa hivyo hapa
Hello guys, is your girl Fehi na tuko ndani ya Penina Rasungu Foundation. So guys, tuliwaambia lazima tuwaletee story na leo tumetafuta mama anaitwa Mama Mwende na tuko kijiji ya Lunga Lunga. Guys, nini director, unaweza wazungushia huku hivi waone mali tuko. Yes, wazungushie tu mdogo mdogo waone mali tuko. Ni sawa sawa sawa. So guys, tumekuja kupiga story na Mama Mwende, anakuanga na shida ya mguu. Atuambie hiyo ugonjwa ni gani, ilianza lini? Tungependa pia kusikiza story yake kwa sababu ukiangalia yule mama alisema amekaa sana na hiyo kidonda, amekaa miaka mingi sana na hiyo kidonda. Tungetaka kujua ilianza lini, ilikuwaje, nini, vitu kama hizo. So guys, tuko huku Lunga Lunga, acha tuingie kwa Mama Mwende atuelezee, na pia anahitaji usaidizi. Mama Mwende anahitaji usaidizi pia, anaendanga hospitali, anatibiwa. Kidonda ilianza kitambo na imekataa kupona. Acha kwanza tusikie story yake. So guys, twende pamoja hadi director. Odi Mama Mwende. Odi.
Karibu.
Guys, tumefika kwa Mama Mwende. Nataka tumkaribishe kwa channel yetu atuelezee story yake. Mambo Mama Mwende.
Mzuri sana.
Ya, asante sana kwa kufika nini umetualika hapa kwako.
Asante.
Ya, so Mama Mwende, tungetaka kujua, tunaonanga uko na shida ya mguu. Tuliambiwa kwamba hiyo mguu imekaa sana. Tungetaka kujua story yako.
Story yangu
Yeah.
nikielezea
Mhm.
wakati ule nilikuwa nimetoka shuleni, nilienda kufanya kazi Malindi.
Mhm.
Nikafanya kazi Malindi, mahali pale. Nilifanya kazi tu kwa miezi kadhaa.
Mhm.
Na kutoka hapo nikakodisha nyumba ya kukaa juu nilipata kazi ya kufanya nikienda kwangu kwa nyumba.
Mhm.
Na nikafanya miezi kadhaa pale, sio miezi nyingi sana. Nikaanza kusikia baridi, ikifika jioni, ikafika mahali nikalemewa.
Mhm.
Baada ya kulemewa, nikashindwa hata na kulipa nyumba. Na nikatoka hapo, nikaenda
Sasa hiyo ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
1998.
Mhm.
Nikawa niko huko Malindi nafanya kazi ya kufanya nikienda kwangu kwa nyumba mahali nilikuwa nimekodisha nyumba.
Mhm. Mhm.
Na nikiwa mahali pale sikufanya kazi miezi nyingi, nikaanza kuhisi baridi ikifika jioni, baridi nyingi kiasi kana kwamba navaa kama sweta 3 4 hivi.
Mhm. Mhm.
Juu singestahimili ile baridi, maana nilikuwa nasikia baridi mingi sana.
Mhm.
Kutoka hapo mimi nikalemewa na kazi, nikaacha kwenda kazi, nikakaa kwa nyumba, nikalemewa na kulipa ile kodi ya nyumba, nikatoka kwa ile nyumba.
Mhm.
Nikiwa katika ile hali ya kutoka kwa ile nyumba, hata vitu niliacha hapo, hakuna kitu nilibeba. Nilienda kwa pasta mwingine. Mimi sikukuwa namjua, nilikuwa natembea tu, nikasikia watu wako nini ushirika, ilikuwa katikati ya wiki.
Mhm.
Kwenda mahali pale, shirika watu tukahubiriwa, watu wakaenda nyumbani, ilikuwa mwendo wa saa 1 hivi ya usiku. Mimi ndio nilibaki mahali pale.
Mhm.
Pasta akaniuliza, uko na shida gani? Mimi nikamwambia mimi sihisi vizuri, mwili unanisumbua.
Mhm. Mhm.
Aya, kutoka hapo pasta akaniambia basi niko na room moja hapa kwangu, utakuwa unaishi wapi? Unaishi hapo, unalala hapo.
Mhm.
Alafu ikifika saa 9 ya usiku nitakuwa nikikuamsha, unajikaza tu unaomba Mungu.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Akaniambia mke wake anafanyanga kazi, anakujanga Ijumaa ama anakuja Jumamosi.
Akaniambia akikuja hiyo siku atanitafutia tikiti nirudi kwetu Mombasa.
Mm. Mhm.
Na wakati ule bibi yake alikuja hiyo siku ya Jumamosi, mimi nikafanya nini? Mimi nikawa mwili imekataa. Ndio bibi yake akasema Jumamosi ijayo utarudi wapi? Utarudi kwenu Mombasa.
Mhm.
Mimi nikafanya nini? Nikakaa hiyo wiki, ikafika Jumamosi, alikuja mwendo wa saa 12 ya jioni, akanipea tikiti, akaniambia nisafiri salama, nikishafika Mombasa nikitibiwa nikipona nirudi twende tukafanye kazi ya Mungu. Hiyo ndio ile neno pastor aliniambia.
Mhm.
Mimi nikatoka mahali pale. Kufika Mombasa, babangu alipigiwa simu akiwa kazini.
Mhm.
Kukuja, aliona ni mtoto wake ameisha kabisa. Yaani hata siwezi tembea, mwili imebadilika. Akaniambia kesho asubuhi atanipeleka Coast General niende nikaangaliwe nijue shida iko wapi.
Mhm.
Kesho yake babangu alinipeleka hospitali Coast General, Makadara, Mombasa. Nikaenda nikapimwa kila kitu, nikaambiwa mimi si mgonjwa.
Mm.
Kutoka hapo daktari akamwambia huyu inafaa tumweke kwa ward ndio tuendelee na kumwangalia zaidi na tujue shida iko wapi.
Mhm.
Lakini mimi nikawa mimi sitaki, nikaambia babangu mimi afadhali wanidunge shindano 200 na nirudi nyumbani kuliko nilazwe pale hospitali, maana sikukuwa napenda hospitali.
Yeah. Mhm.
Babangu akaambiwa na daktari anibembeleze, babangu akanibembeleza, nikakubali, nikaingia kwa ward, nikatibiwa wiki ya kwanza. Wiki ya pili nikadischargiwa, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani mahali pale nikawa bado tu nasikia huo mwili
Mhm.
ndio nimepona, lakini sisikii mwili ikiwa sawa, maana pia nilikuwa na madawa ya kumeza.
Mhm.
Ndio nikapelekwa Kilifi kwa pasta mwingine, akaenda akaniombea. Kuniombea mimi nikaanza kusikia nafuu, mwili ikapona, nikarudi kawaida.
Yeah.
Sasa kurudi Mombasa kwa wazazi wangu, maana nilipelekwa na baba yangu. Kurudi mahali pale, mamangu akaniambia, juu tuko na shamba nyumbani, wacha tufanye nini, twende tukalime ile shamba kuliko kushinda tukikaa hapa na hatuna kazi ya kufanya.
Mhm. Mhm.
Mimi nikamwambia ni sawa. Nikatoka hapo tukaenda nyumbani. Kwenda huko nyumbani, hata hatukufungua nyumba, tuliweka mikoba tu hapo nje. Kuweka mikoba hapo nje, tukaenda, akaniambia kuja nikuonyeshe shamba mahali imefika. Sasa tukiwa katika ile shamba tukiendelea na kulitazama, nikasikia kakitu kameniuma kwa mguu. Na hakuna nyasi, ni mchanga tu, maana ilikuwa ni wakati wa kiangazi, hakukukuwa na mvua.
Mhm. Yeah.
Sasa nikajikuna kuna, mamangu akaniambia haina shida, nitakupatia dawa ya ile inaoshanga vidonda na itafanya nini, utakuwa sawa.
Mm.
Mimi tukaangalia shamba, tukarudi kwa nyumba. Mamangu akanipea ile dawa, nikaosha nayo hiyo jioni.
Yeah.
Kesho nikaosha, yeye akarudi Mombasa. Baada ya hiyo wiki, mimi nikabaki nyumbani mahali pale.
Mhm.
Kubaki mahali pale, si mimi nikaendelea na kuosha ile dawa. Nikiendelea na kuosha, the more ninaosha, the more hiyo kidonda inaendelea na kukula.
Poa pole.
Ikafika mahali mimi nikasema sasa hapa maybe Mungu aingililie kati.
Mm.
Nikatoka hapo, nikaenda hospitali ingine iko hapo nyumbani ya City Council. Nikaenda nikawa naoshwa kila siku, inafanyiwa dressing na ninadungwa shindano. Nilidungwa shindano zaidi ya 200.
Poa pole pole.
Na kutoka hapo, daktari wakati ule alinitibu akachoka, maana alikuwa daktari wa serikali.
Mm.
Akaniambia sasa itabidi utoke hapa uende nini? Uende Nairobi, Kenyatta. Kutoka hapo mimi nikakuja nikaelezea wazazi wangu, kunielezea sasa ikawa ni kama wanataka niende, ni kama hawataki niende, lakini Mungu alifungua njia kwa sababu nilikuwa nikienda kanisa, na lile kanisa nilikuwa nikienda, nilikuwa mwalimu wa Sunday school, na kutoka pale palikuja mzungu mmoja alikuwa na bibi yake.
Mhm.
Wakaona vile ninafundisha Sunday school na tunaimba. Baada ya kumaliza Sunday school walikuja wakaniuliza kama naweza nikakuja Nairobi. Nikawaambia pengine waongee na pastor ndiye anaweza akawapatia direction vile naweza nikafika Nairobi.
Mhm.
Ndio pastor akanipatia pastor wake mdogo akanileta Nairobi. Kunileta Nairobi, nikapelekwa Nairobi Hospital.
Mhm.
Pelekwa Nairobi Hospital, mahali pale nilitibiwa. After 2 weeks mimi nikakuwa niko sawa na nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, maana ilikuwa ni wakati wa kulima na kupanda, tukalima, tukapanda, tukaanza kuvuna ile chakula ilikuwa kwa shamba. Ni tukavuna zile mbaazi. Baada ya kuzivuna, mamangu akatoka Mombasa akakuja. Baada ya kukuja nyumbani, akaniambia anataka niende nimuuzie nusu gunia ya mbaazi ndio apate hela kidogo.
Mhm. Mm.
Sasa kutoka hapo nikaita mwanaume mwingine alikuwa na baiskeli jirani. Nikamwambia nisaidie kubeba hiyo gunia anipeleke sokoni. Baada ya kunipelekea sokoni, sasa akisimamisha ile standi ya baiskeli, hiyo mguu, maana kumbe nilikuwa nimesimamisha pale, ili yote ilifagiliwa yote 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 yote, ikarudi ikakuwa kidonda vile vile ilikuwa.
Mhm. Ah. Okay, pole.
Kutoka hapo sasa mimi nikaambia Mungu, sasa mimi zaidi hapo mimi sitaweza. Nikaanza tena nikarudi tu ile ile hospitali ya nyumbani mahali nilikuwa nikitibiwa mara ya kwanza.
Mm.
Akaniuliza tena shida ni nini, nikamuelezea. Akaanza kunitibu tena, kunitibu mguu ikakataa. Kutoka hapo sasa nikaona sasa shida hapa zimekuwa mingi, saa yote mguu ndio hiyo iko na visirani.
Mm.
Nikaamua kukuja huku Nairobi. Kukuja huku Nairobi, mimi nikawa ninaenda tu hospitali, lakini zaidi ya hayo yote nilikuwa naenda kanisa.
Mhm.
Mahali nilikuwa nikienda kanisa, huyo pasta akaniombea. Baada ya kuniombea, nilienda tu hospitali kama mwezi mmoja, kidonda ikakauka na ikapona kabisa, nikawa naendesha kazi zangu.
Mhm.
Lakini siku moja sasa nikiwa niko tu kwa nyumba, mguu sijui nilifanya aje, ikanigwara kidogo, kucha ikanigwara kidogo.
Yeah.
Kunigwara ikafura maji, nikiamka asubuhi imefura maji, kutoboa ile maji, kidonda ikakaa hivyo. Kuendelea na kukaa hivyo, mimi niliendelea na kukaa hiyo maisha.
Mhm.
Nilikuwa na vitu nikauza, niliuza kila kitu mimi. Sitaki kudanganya, niliuza kila kitu. Hata hakuna kitu nilibakisha, nyumba ikakuwa ni vacant room.
Mm. Mhm.
Na nikaendelea kukaa hiyo maisha. Nikiendelea na kukaa hiyo maisha, nikiuliza Mungu nitafanya nini? Hata kijana wangu hakukuwa na chochote.
Mm.
Maana yeye mimi baada ya kumaliza vitu zangu, mali yangu, hasa nikaingia kwa mali ya kijana wangu.
Mhm.
Nao yote ikaisha. Hakuna kitu kilibaki hata kimoja. Akaniambia sasa ile imebaki ni kumtumainia Mungu tu peke yake.
Mm.
Kutoka hapo ndipo nikiwa kwa nyumba, nikasikia hapa nje mahubiri, ile mahubiri ya Pastor Israel Yohana.
Mhm.
Mimi nikasema, nikaambia msichana wangu akuje mapema anipeleke hapo kwa hiyo crusade, maana msichana wangu alikuwa ameenda kutafuta kibarua at least tupate kitu ya kukula.
Sasa msichana wako alikuwa wapi? Mhm. Mhm.
Sasa kutoka hapo msichana akachelewa. Nikajaribu kutoka nje, nilishindwa. Baada ya kushindwa juu ya mguu, nikaendelea tu na kukaa hapo kwa kiti, mahubiri ikaisha, crusade ilienda karibu wiki mzima.
Juu ya mguu. Ehe. Mhm.
Na crusade baada ya kuisha, Pastor Israel alifungua kanisa. Nikakaa hiyo wiki ya kwanza wakati ule alifungua kanisa, wiki ya pili ndio nilienda kanisa.
Mm.
Kuenda pale nikaanza kushiriki pale kwa Apostoli Yohana.
Mm.
Nikiendelea na kushiriki mahali pale, ilikuwa mwaka jana. Ilikuwa mwaka jana. Pastor Israel Yohana aliniombea. Baada ya kuniombea, nikarudi nikaenda Mbagathi, nikarudi nikaenda Kenyatta, mguu yangu ikaanza kukua Sawa, ikaanza kukauka, maana ilikuwa inatoa maji na amungekaa hapa hapa, pangekuwa pako na harufu ingine.
Wow. Mhm.
Hata watu walikuwa wananiongelelea wanasema, "Ah, huyo mama ananukanga."
Oh, pole. Pole.
Watu walikuwa hivyo ndivyo walikuwa wananiambia, wanasema huyu mama ananukanga, wachaneni na yeye.
Mhm.
Hata hapa saa hii maji ingekuwa imeshafika huku, lakini nashukuru Mungu.
Jamani. Mm.
Na kutoka hapo mimi nikaendelea tu na kushiriki mahali pale.
Mm.
Pastor Israel akaniombea tena, kuniombea tena, saa hii naona mabadiliko, mimi naendelea na kuona Mungu akitenda.
Mm. Tukizungumza hapo nyuma, ulituambia pia kabla upate Bishop Israel Yohana ulikuwa umekaa sijui siku ngapi kama hujapata chakula. Hebu tuelezee hiyo story.
Nilikuwa nakaa kama siku 5 hivi, nakaa kabla sijaenda kwa Pastor Israel Yohana, nilikuwa nimemaliza siku 5 bila kukula, na nikaenda mahali pale.
Mm. Mhm. Mhm. Pole.
Kwenda mahali pale mimi nikiombewa nini mguu ipone, mimi nilishangaa.
Mm.
Niliona kwa simu mtu amenitumia 500 na mimi simjui.
Wow.
Hiyo ndio muujiza wangu ulikuwa wa kwanza.
Mhm.
Nikaambia msichana wangu, kumbe Mungu anatendanga na kumbe Mungu huwa anasikia.
Mm. Mhm.
Na wakati ule uko na shida, ukiwa na shida kama ile niko nayo, hata watu wa kwenu wanakutenga, wanaanza kukuongelelea.
Mhm.
Kama dada yangu ule wa mgongo, nilimpigia simu nikamwambia niko na siku 3 bila kukula, nitumie tu shilingi 200 ninunue nini?
Mhm.
Ninunue chakula ya jioni.
Mm.
Alikataa, aliniambia afadhali nikufe wanizike, maana nimewasumbua.
Oh, pole.
Na nikalilia Mungu sana, nikamwambia Mungu amsamee.
Mm.
Na nikapigia baba yangu, baba yangu naye akaniambia nimpigie simu kesho yake.
Mm.
Akarudi akaniambia hajapata, maana mimi mama yangu alikufa.
Mm. Oh, pole.
Mama alikufa, tumebaki tu na baba peke yake.
Mhm. Mm.
Na kutoka hapo mi naona Mungu akiendelea na kunitendea.
Amen.
Kwa hivyo tukitumainia Mungu, kila kitu kitakuwa sawa na kitakuwa shwari.
Yeah.
Amen.
Sawa, asante sana kwa kutupea story yako.
Amen.
Kuna mtu ako pale anapitia kama wewe, unaweza mwambia aje?
Kile naweza nikamwambia ajitie moyo, maana Mungu hujibu maombi.
Mhm.
Haijalishi utaomba miaka ngapi, lakini siku moja Mungu atakuja kujibu maombi.
Mhm. Amen.
Mimi nimekaa na hii kidonda miaka ngapi? Saa hii watoto wangu ni wakubwa.
Mhm.
Na saa hii Mungu amenitendea muujiza.
Ilianzanga 1998 mpaka saa hii 26, 20, 27 years.
Na saa hii sasa ndio inapona.
Yeah.
Yes, saa hii ndio kidonda inaanza kupona saa hii. Hata kutembea saa hii natembea na ninashuhudia ukuu wa Bwana.
Mhm. Mhm. Amen.
Amen.
Mm. So guys, oh, nini pia tungependa utuonyeshe mguu.
Mguu ndio hii.
Mhm.
Si unaona ilikuwa huku juu.
Mhm.
Kidonda ilikuwa kutoka hapa mpaka hapa.
Yeah. Mhm.
Lakini saa hii si unaona huku imeshapona.
Yeah.
Imebaki hapa mpaka hapa.
Mm.
Hapa hakuna kitu.
Mhm. Yes.
Yes. Juu hii ni dawa.
Oh.
Hii ni dawa.
Mhm.
Kwa hivyo hapa hakuna kitu.
Mm.
Hapa hakuna kitu.
Mhm.
Na hapa hakuna kitu. Si unaona imepona?
Yes, imepona.
Sasa imebaki kutoka hapa mpaka hapa.
Mm. Wow.
Hapa.
Mm. Mungu anatenda.
Yes. Yes. Huku juu imeshapona.
So guys, tupatane tena kwa next video. Make sure umesubscribe na umepiga kengele hapo chini. Kama guys uko na story ungependa kushare na sisi, tupigie, chukua namba yako kwa hiyo screen, kwa TV yako kuna namba hapo, tupigie simu utuambie uko maeneo gani na tutakutafuta. Guys, pia tunasaidia watu. Ukiwa na nguo, ukiwa na viatu, ukiwa na kitu yeyote ungependa kushare na mwenzako, unaweza tupigia simu na tuta communicate. So guys, tupatane tena kwa next video. Bye bye.